Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Bwana ndugu zangu, Samahanini sana sana, najua nimewachelewesha kidogo. Yaani hapa nilipotoka mimi mwenzenu, kusema kweli, nipo kanisani mule ndani, kuna bwana mmoja anavuta sigara wanangu, bila kumuogopa baba mchungaji, yani anavuta sigara kainama chini hivi. Nimestaajabika yani mpaka na mimi nikaangusha chupa yangu ya bia.
Eh.
Alafu kuna kitu kingine, wewe kanisani vipi? Maana mchungaji naye amekuulizia kinoma leo.
Utakufa vibaya wewe nakuhurumia.
Ami kutokutokea kanisani sio kama ni yani sio nimefanya bahati mbaya sio nini. Ni makusudi tu. Nimechoka. Wewe kila Jumapili naitwa kondoo.
Jesus. God have mercy upon us.
Yeah.
Alafu wewe vipi? Mbona toka amefika umekaa kimya, wewe ndio ulikuwa na kelele bwana. Anatuzingua, anatuchelewesha, anatuweka wewe hapa.
Nimeanza kuchokea hapa hapa. Mbaya zaidi nyumbani mimi mke wangu hajui kuongea Kiswahili, ni mwendo wa Kiingereza. Haya, nilivyochoka hivi afu tena nawaza nikienda nyumbani tena niongee na Kiingereza.
Pumbavu sana wewe.
Mama yangu, game over.
Kiingereza kinachosha nyinyi.
Niko hopeless.
Unaona?
Hiki kikao mimi naona kama tukiahirishe, tufanyeni siku nyingine.
Sawa.
Eh, sawa.
Acheni mimi nitunze nguvu za Kiingereza.